Huyu wauliza ukisujudu miguu iambatane au mimi nimenena hapa, mtu akiswali ataka miguu ya kiasi gani? Shubiri, sawa. Na nikasema kwamba mguu wa kulia hautaharaki hata sehemu moja katika swala. Mguu wa kulia hautaharaki hata sehemu moja. Ngoja mimi mwenyewe sasa nionyeshe. Sasa takupigia simu. Sasa umeona huyu wauliza hii miguu, si mimi hii miguu nimeanda nayo, hii miguu mimi nikianda shubiri namna hii, yeye ataka walovaa nne ankulwa hii hizi 3/4. Umeona namna hii. Hii mimi nikiswali hii nendapo itakuwa itabaki hivi hivi. Angalia, nitarukuu, nitaitadili miguu iko pale pale, nitasujudu. Umeona mguu wa kulia hautoteza uno, kwa sababu kwenye kikao hubaki hivi hivi. Umeona? Umeona? Sasa hii miguu nikipanua zaidi ya shubiri, hubidi niuwete huku, niuwete huku, niuwe na Mimi si nilivyosimama ilikuwa ni namna hiyo. Sasa nimesujudu, nikiinuka ni huu tu nauleta hapa. Nimekaa, nikiinuka tena warudi pale pale, saizi ya hii mguu. Muona mimi saizi ya mwili wangu. Lakini sasa nikiambatisha hivi itakuwa huu nimeuweta huu hivi. Au nikiambatisha hii huu nimeutezesha. Ndio pale nikiinuka mimi nakosa timing sasa. Nikiinuka nakosa time kwa sababu huu nimeutoa mahala pake. Na huu ulikuwa unataka ubaki hapa hapa. Kwa sababu mimi nikiinuka Allahu Akbar, huu umesimama pale pale. Mujarrad kwa huu umesimama pale pale, huu wangu wa kulia na mwenzangu wake wa kulia uko pale pale na mwenzangu wake wa kulia, sote swafu tutakuwa pamoja. Lakini pale ninapoiambatisha nikirudi narudi mahala sipo, sababu huu nimeutoa mahala pake na huu hauna. Kikao cha kwanza ni hichi. Simuona mimi mathalan hii swafu, ona hii alama hapa. Si hii alama? Hii si ni alama hii hapa? Haya, angalia, angalia vizuri, mimi nimesimama shubiri hii. Nikenda Allahu Akbar. Nitaketi julusu baina sidateni, Allahu Akbar. Nitakwenda sijida ya pili, Allahu Akbar. Kikao cha kwanza nikikaa ni hichi. Nimekalia hichi ni kikao cha kwanza. Kikao cha mwisho nikiwa nataka kuinuka ni hichi. Umeona guu liko pale pale. Nimelipeleka wapi liguu? Halikuondoka. Lau kuna kala nyingine hichi kidole hakiingii. Chatakiwa kiwe pale pale. Nikiinuka liko pale pale. Hakikuondoka pale pale. Kimethibiti pale pale. Sasa na mwingine ikiwa guu lake. Hii ndio uzuri wa nidhamu ya swala. Sijasema asoswali namna hii ni swala yake haiswihi, la, na kuelezea uzuri wa nidhamu. Lakini mimi nikipanua zaidi ya mimi nitakavyo, wajua mimi sina mwili huu. Pili nitaka nikuonesha faida. Hebu simama Muhammad. Huyu wapi yule Abdurrahman?
Fanya rukuu, fanya rukuu rukuu ya rukuu haiko na peke yake.
Ha?
Fanya rukuu tuone rukuu yake vipi?
Yoyote atakayekuzidi zaidi ya mwili wake, mtaona. Muona kwanza sisi mimi na hawa tukisimama, yeye atanua mguu. Hana wewe tanua, rudi huko. Umeona miguu imeambatana, lakini hapa hoyo mwana mbuzi tutasotaka kupita, tapita mwana wa punda haswa, na hapa tapita mwana wa kifaru au kiboko. Wewe utaka kumzuilia asipite huku, lakini kuna mtu huitanua mpaka mwambia yeye, sasa wewe upitisha kiboko na nguruwe haswa hapo chini. Unajua, angalia mimi tukisimama shubiri, kila mmoja shubiri, hasongea huko. Maana sawa, kwa sababu haya yamelingana, haya panuki. Unajua kila ukipanua chini huku juu nako kwajitenga.
Kila ukibana tini huku juu kwa kurubia, na sisi yatakiwao bainal manakibi, baina ya mabega, mabega ndio yatakiwao yalingane. Ona sasa, sisi tutakwenda kila mmoja kidole kiweko kwenye mstari. Haya, angalia, sisi tutakwenda turukuu. Allahu akbar.
Sasa wewe hapa hapo rukuu. Akaangalia pale kusujudu am rukuu angalia chini.
Kurukuu utatazama mahala pa kusujudu, na kurukuu sunna kushika magoti, lakini lau karukuu mikono namna hii haina neno. Ngoja tuzunguke huko, zunguka huko wapate kuona. Kurukuu mendo huko, sitaka hii, songa huko, songa na mimi nitaka hii hapa. Ewa. Haya, sasa tumeona kurukuu sunna kushika magoti ni sunna, si lazima. Umefahamu eh? Sasa sisi turukuu, Allahu akbar. Sasa mimi nikarukuu mikono namna hii, tutakwambia rukuu imeswihi, lakini salala rukuu design, au nkarukuu nkafanya mikono hii, au nkarukuu nkashika huku. Yote kuswihi, swala imeswihi, lakini sio sunna, haikupokewa na Mtume swalla sallam. Lakini kurukuu yatakiwa urukuu kwa kiasi, antanala rahataika rukubataika, hii ifikie hapa. Na uzuri sasa iwe hivi au iwe hivi au iwe hivi. Umeona? Kuna hivi kama huyu, kuna hivi, kuna hivi. Uzuri ni hivi. Na uzuri sasa, rukuu nitaka kuonesha kitu, yatakiwa hii iwe kasah kama ubao, huku kusiname, huyu ainuke katiti. Ehe, tena na wewe hii taka. Umeona? Mimi niwaeleze kitu kimoja, ukitaka kurukuu sawa, rukuu atahamuli bimiqdami, yani uemezee hivi vidole hivi. Umeona namna hii? Hivi vidole kama unataka kuanguka, ziwe hivi vidole ndio vimekuzuilia, lakini ikiwa unao nguvu, sio ukenda ule wakatini ukatekesha watu. Sasa hakuna neno kushika huku, mmekwambia mimi hata ukashika hapa. Sunna ni kushika magoti, iliyopokewa ni kushika magoti. Ngoja hela, ngoja nituelezee moja moja, kisha mtauliza. Sawa? Sasa sisi hapa tukiinuka sami Allahu, tumeinuka sami Allahu liman hamida kwa kuinua mikono. Kuna wengine hufunga mikono, sawa, wakiwa wameandama madhhabi kama alivyopitisha Sheikh Abdul Aziz bin Baz, lakini madhhabi ya maimamu wanne hakuna tena kwenye itidali kufunga mikono, lakini si ya kugombana. Kama una mwenzako ameweka mikono hapa, wewe mbona vipi? La, ni madhhabi yameswihi katika mashekhe, sawa, mwenye kufuata sami Allahu liman hamid. Kisha sasa kwenda katika kufanya nini? Kusujudu. Sisi madhehebu yetu sisi sunna mwanzo wanze magoti, mikono, kitwa. Imam Maliki wao kama ngamia, mwanzo tutatangulia mikono. Sisi ni kwamba la yabruku kama yabruku albair, hukai kama anavyokaa ngamia. Ngamia akikaa mwanzo maguu ya mbele kisha ndo maguu ya nyuma. Sisi kwetu wao ni yabruku kama yabruku, sisi la yabruku. Sisi mwanzo utakwenda magoti, ila ukiwa mgonjwa, ikiwa magoti hayana nguvu tukwambie yapeleke kwenda ukayamalize. Maana utaona kuna wazee wengine mpaka enda namna hii, nenda tu, nenda mpaka usikiletini, hakuna neno, sini uwezo wako. Lakini sunna haswa una afya yako. Haya, tunataka kusujudu, Allah, ona Allah, twendeni basi. Umeona, enda magoti, mikono ndo kiungo cha mwisho kifike. Nyiba kieneo koko mpate maelezo. Kiungo cha mwisho kufika ni nini? Paa la uso ndo kiwe kiungo cha mwisho kufika, ni paa la uso. Allahu akbar. Haya, inukeni. Allahu akbar. Twende tena. Allahu akbar. Tuinuke moja kwa moja. Allah. Umeona kwa nini tukafanya namna hii? Hii yaitwa jalsatul istiraha. Si uzuri ukitoka kwenye sida, manake wengine huiona ni afya. Allah, Taratibu. Unajua hii swala ina utamu wake, ina ladha yake. Yataka uswali ujihisi wewe. Wewe hufanyi chembe cha Waswahili nkuipiga na makanda twende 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 bu. Sasa tena mwingine atakuonesha kwamba yeye uko physical. Hayafanywi namna hiyo. Sasa wajua ile hadithi, kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana yaqumu kama yaqumu alajinu, alikisimama kama anavyosimama mwenye kukanda unga. Sasa wengine wanasema ule mwenye kukanda unga kwa sababu ameshika unga ngano hutumia vidole. Unajua Mtume hakuonesha picha, sahaba alituambia tu. Sasa wenye kukanda unga kila mmoja atasimama kwa ile nguvu yake. Kuna anayefanya hivi, kuna anayefanya hivi, kwa sababu ajua vidole viwili atavifanya hivi tu. Unajua hii ni katika kuifahamu sasa, sababu sisi tutaangalia wakandaji unga wote usimama design moja. Kwani wale wenye ukanda unga kuna mmoja atakanda namna hii, mmoja atakanda. Sasa wote tutawaita wakandaji unga. Sawa, hii kukwambia ni sawa, kwa sababu ule mwenye unga huku ameshika unga, hataki ule unga ufanye nini? Akitashika namna hii. Umenifahamu? Hivi umenifahamu? Ha? Hivi imethubutu na hivi imethubutu pia. Umefahamu? Ha? Na hii pia imethubutu. Aula wewe fuata ile ambayo kwamba na wewe kwako ni aula, kwa zanda zako hazina na nguvu. Tumefahamu? Sasa uzuri ni jalsatul istiraha. Jalsatul istiraha ni kikaa kitako unakaa kwa ufupi, unaona? Allahu akbar, nimesujudu, nataka kuinuka. Allah. Mimi naendelea nayo ile Allah. Wajua sunna yatakiwa haswa kiwa waswali au waswalisha, kuna instrumental hii ya sauti. Mimi nitakapokusema mimi nataka kusimama, nikasema Allahu akbar, maamuma ataketi, kumbe mimi ule nendrao. Au mimi nataka kusimama mimi nataka kuketi, Allahu akbar, watu wajua mimi si dharau, lakini jamanini, wallahi misikiti mingi maimamu hawaisomi swala. Tena kuna na tatizo lingine, Mungu awabarikie. Unajua kuhifadhi Qur'ani si kuisoma swala. Kuhifadhi Qur'ani ni kuhifadhi. Aweza kuwa mtu amehifadhi Qur'ani lakini swala hakuisoma, sio kwa hajui, hakuisoma ile swala. Lao ikitokea tatizo kwa fanye nini sasa? Unajua swala ni kwamba lao kukitokea ukidangamanika ufanye nini? Maana sengine kuna mtu utokea imamu ametokea na tatizo amebaki namna hiyo, utafikiri ungoja kupigwa penalty ajui sasa ende arudi. Manake imamu ilikuwa mpa kusimama hakusimama. Sasa maamuma wengine wamefanya nini? Wamesimama wengine, sasa wewe angalia. Sasa huku kuna wengine wameketi, huku kuna wengine wamefanya nini? Sasa yeye hajui, sasa afuate amekuwa ngoja upigwe penalty wewe ni vipi? Au hamuyaona nyinyi hayo katika hutokea sana msikitini. Lakini ikiwa wewe umeisoma swala utamakinika, ujua mimi imamu hapa akikosea, likitokea tatizo fulani yatakiwa ifanye fulani. Na imamu sengine kukafilika, wengine amwambia subhanallah, wengine yeye mwenyewe sasa hajui afanye nini, pengine naye mwenyewe. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyoko kwenye Sahihaini, alipopiga salamu katika raka ya pili, kuna sahaba aitwa Dhulyadaini, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia akusirati salat am nasit, hii swala imefupilizwa au umesahau wewe? Mbona rakaa uloswali ni ngapi? Mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kullu dhalika lam yakun, sikusahau, sikufupiliza, nimeswali kamili. Dhulyadaini akamwambia bal ba'dhu dhalika kad kana, lazima kuna moja umelifanya, kwa sababu Dhulyadaini anajua swala ya dhuhuri rakaa ni ngapi. Leo Mtume akatupigia kwa raka mbili na Mtume anakataa, na mimi najua ni raka mbili.
Mtume alipoona Dhulyadaini amekuwa na msimamo, aliwazungukia. Ahaqu ma qala Dhulyadaini, haya anayoyasema Dhulyadaini ni sawa? Masahaba akamwambia naam ya Rasulullah. Mtume alirudi akaswali tena, akawaambia lau singesahau hamungewekewa sunna ya kusujudu ile sijidatu sahwi. Ilikuwa lazima mimi nisahau ndo mpate kuwekewa. Sasa kama si mimi, atakuja mtu baada yake asahau ndo yaambiwe basi kuna na sunna, wewe kwenye swala utazidishia hukumu wewe. Umefahamu ha? Lakini hapa ushahidi ni nini? Kwamba huyu Dhulyadaini hakuangalia huyu ni Mtume swalla sallam. Wewe ndio ulitufundisha sisi swala kwamba dhuhuri ni raka ngapi? Mbona leo umetupigia mbili? Au zenda utakavyo wewe? Mtume akamwambia la, nimesahau mimi. Yalla tuswalini. Lakini sasa maamuma ni huyo hajui yeye. Mmefahamu ha? Au sengine amekwenda mahala hajui hapa kunuti si pa kunuti, kisikia watu kunuti sasa amekuwa hajui afunge mikono, hajui anyoshe mikono, hajui imekuwa huikuna na yeye hana tawa nini, hataki kuonekana huomba Mungu na hataki aonekane kwamba haombi Mungu. Sasa ametatizika, lakini angekuwa ameisoma swala angejua kunuti ni sunna, nataka nitasoma, sitaki sitosoma, nataka nitasubiri imamu, sitaki twende. Umefahamu? Itakuwa ameisoma ile swala. Hiyo ni muhimu jamanini, swala isomwe, swala isomwe. Na muhimu zaidi, wanaoswalisha wawe wamesomeshwa swala, muhimu sana. Na wanaoswalisha wakiisoma, ndo kama sipende kuswalisha kwa sababu sina sauti nzuri, mpenda ngai ya dhuhuri kinya kinya, hamjui soma alfu be wala kinya kinya, lakini napenda mimi napenda mtu aniswalishe, lakini ukiniswalisha ukubali. Ukiwa na jongo nitakwambia bwana hivi nitaka kadhaa kadhaa, ingawa nitakwambia kwa uslubi mzuri. Mimi natamani hiyo pia nipate mabarobaro kama hawa hivi, tukae nao siku moja tuwaelezane masala ya swala tu amalia. Mnahitaji amalia? Ha? Practical. Ndio practical. Yaani niwasimamishe tena nizunguke na bati siku hiyo. Haya, piga foleni hapo. Maana wengine ni watajitia kusudi, ukinini unakula mbati. La, hakuna mbati. Nizunguka na soda. Aswalio vizuri. Yaani kumkosoa anayekosa badala tumpongeze anaye pata, au sio? Ule atakaye kuswali sawa, apongeza. Haya, tupa hiyo ya maya Zamzamu. Muradi utakuja siku hiyo, wewe utakuwa imamu siku hiyo, maanake alioko nyuma atakuona. Tumefahamu? Kwa hiyo sijida, kusujud tulikuwa tukiwa katika kuelezea miguu, turudi tena huku, zungukeni tena hivi nyinyi wawili, mimi nipate kuwekea sawa miguu. Haya, tuendeni moja kwa moja kwenye sijida. Sisi tunataka vidole vibaki pale pale. Unaona sasa, ukiambatisha huwezi, huna time ya kuleta mguu mmoja tu hivi, huna time, utabidi na wapili nao ufanya nini? Kisha wakati wa kuketi itabidi tena izengele timing miguu yote, ambatisha. Haya, ainukani. Ona sasa, huu ametaka kuleta huku, mimi nitaka ukikaa mukae kukalia huu, ehe, kama hivyo. Ewa. Sasa sujuduni, muambatishe miguu, ambatishani miguu. Muhammad Yusuf kuambatisha miguu, ehe. Haya, inuka. Umeona sasa ametezesha yote miguu miwili, umeona? Na ilikuwa yatakiwa yeye atezeshe mguu mmoja peke yake. Kwa nini atezeshe mguu mmoja peke yake? Jamani, hii nukta ndo muinifahamu, kwa sababu ule mguu mmoja ndio controller, ndio steering, ndio yenye kumpa yeye balance. Akiutezesha, akiinuka, ndio pale ukaona watu akiinuka huyo, ehe. Kwa hiyo wewe hutaki ukisimama kwenye swala umesimama namna hii, ukirukuu utarukuu namna hii, ukiitadili, ukitaka kusujudu lazima, huwezi kusujudu, hauwezi kusujudu umetanua miguu namna hii, huwezi, hakuna weza simama Muhammad, panua miguu zaidi ya mwili wako. Haya, twende sujudu.
Mwenyewe usikia dhiki huyo. Azoke umevaa na suruali ndo kabisa. Haketi. Angalia, hawezi hata aulete upi aulete upi. Sababu huu balance, hutaki kupiga penalty wewe uipanue namna hii. Inatakiwa namna hii. Ile yani wewe ule mwili wako ukiwa ntuntuni utakuwa mwili wako tuntuni, utakuwa nafasi ya tuntuni. Ikiwa nkifefe vile wewe ulivyo ndio utaswali perfect. Tumefahamu ha? Nafikiri limefahamika hilo. Muhammad, umefahamu hilo swala lako? Haya, tutukue swala la.